Na hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri, na hii ni Uhondo Michezoni Updates, kama ambavyo tumekuwa tukikutana na kuweza kujuzana hizo taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo zinajiri. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na nyuma kamera ni Deborah Mnisi. Karibu. Moja kati ya jambo ambalo linazungumzwa sana kwa hivi sasa kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii pamoja na mashabiki kwa ujumla ni kuhusiana matumizi ya jezi kwa upande wa Yanga, ambapo Yanga wameonekana mpaka sasa mechi takriban 5, michezo mitano ambayo wamecheza wametumia third kit, jezi yao ambayo ile ina weusi weusi halafu ina kama watu hivi namna ambavyo imedesigniwa na kutengenezwa. Mashabiki wamekuwa wakienda mbali na kuamini kuwa jezi ile ni jezi ya maangamizi, ni jezi ya mauaji, kwa sababu tangu wameanza kuitumia imeonyesha kuwa na matunda kwa michezo takribani minne. Walianza dhidi ya mchezo wa Club Africain kwenye mchezo marejeano dhidi ya Club Africain, wakavaa jezi nyeusi na wakapata matokeo, kitu ambacho kilianza kuibua maneno na kuamini kwamba jezi zile ni jezi za maangamizi. Na utani wa maafisa habari wa Yanga akiwemo Ali Kamwe mara kadhaa amekuwa akiposti kwamba wananchi vipi, tuvae nyeusi ama tuvae ipi? Wamekuwa wakiamini kwamba jezi nyeusi ni jezi ambayo wakivaa tu basi mambo yanakuwa si mambo kwa upande wa wapinzani. Wakaja wakaivaa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar wakapata ushindi wa bao 1-0. Wakaivaa kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars wakapata ushindi wa bao 4-1. Jezi hiyo pia wakivaa dhidi ya mchezo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kule Liti Singida wakapata ushindi wa bao 2-0. Wakaivaa dhidi ya Mbeya City wakapata ushindi wa bao 2-0. Na sasa leo hii wanakwenda kucheza dhidi ya Ihefu. Mara ya mwisho kutumia jezi ya njano tofauti na nyeusi ilikuwa ni katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza dhidi ya Geita Gold, ambapo mchezo huo Yanga alishinda bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty katika mchezo ule. Sasa maneno yamekuwa mengi na baadhi ya vitu vinazungumzwa kwamba matumizi ya jezi kwenye michezo zaidi ya mitatu na kuendelea, jezi hiyo hiyo aina moja kwa maana ya third kit si jambo ambalo ni sahihi, na pengine huenda kukawa na kanuni ambazo zinaweza zikawaadhibu Yanga juu ya hiki ambacho wanakifanya. Tumejaribu kuweza kupitia kanuni za ligi kuu soka Tanzania bara kwa matoleo kadhaa, hatujaweza kukutana hiyo kanuni, kiasi ambacho tunaona sasa tutafuta wahusika kwa maana ya bodi ya ligi nao waweze kutupa ufafanuzi kuweza kujua je, hilo liko vipi. Lakini kwa sasa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na matumizi hayo ya jezi, nimeona ujumbe mmoja ambao umeandikwa na kiasi ambacho kimempelekea msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambaye kwa sasa amefungiwa kujihusisha na shughuli za kisoka, Haji Sunday Manara, yeye ameonyesha kukasirishwa na hicho ambacho kinalalamikiwa na akiamini kwamba kwa nini Yanga imekuwa ikizungumzwa na kujadiliwa kwenye ajenda ambazo hata hazipaswi kujadiliwa. Haji Manara amechukua moja kati ya screenshot ya posti ya moja kati ya wadau wa michezo ambaye amechukua nukuu ya afisa habari wa bodi ya ligi, akaandika kuvaa jezi chaguo la tatu katika kila mchezo ni kiuka kanuni. Akawa ameandika hivyo akamnukuu kwa maana ya Karim Boimanda, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi Tanzania. Akawa ameweka na chanzo cha chapisho la hiyo story kwa maana huko ambako ameiona ama huko ambako ameisikia. Sasa Haji Manara ameiposti hiyo na kuandika nchi yetu ina vitu, akawa amevitaja hivi vitu kwa namna ambavyo ameamini yeye kwa neno hilo ambalo siwezi kulitamka hapa, kisha akaandika ambavyo huwezi kuamini kama vinaweza hata kujadiliwa. Akaandika hii unbeaten kama inawakera simje kutua mridhike. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Manara yeye ameamua kucharuka kwa namna hiyo na kuja na chapisho hilo kuandika kuhusiana na matumizi ama chaguo la jezi nyeusi pekee kwenye kila mchezo. Licha ya kwamba leo hii Yanga wanaingia katika dimba la Highland Estate Mbarali Mbeya kupepatwana na Ihefu Full Sports Club pale katika dimba hilo, naona kabisa Yanga wataingia na chaguo la jezi za njano ambazo wamezimisi kwa muda mrefu, ambazo ni away kit kwa maana ya jezi ya ugenini, Kitu ambacho nakiona leo kwa namna ambavyo nafikiri na kwa matazamio yangu, huenda wakatumia hizo kuepusha maneno, lakini wakatumia kama sehemu ya jezi za ugenini na kuepusha basi hata kufululiza jezi za aina moja, walau kumechisha kwa aina tofauti watakapokuwa uwanjani. Na hicho ndicho ambacho nimeamua niweze kujuza kwa wakati huu kupitia Uhondo Michezoni Updates ya hapa UhondoTV. Mimi top score Red Footer, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa na update mbalimbali kama ambavyo zinajiri. Asante kwa Deborah Mnisi kusimama nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unaning'arisha vizuri wakati huu ambapo mtazamaji ananipata kwa uzuri kabisa.